Ubaya wake katika hii social media. Baada ya Mwenyezi Mungu ashamuhifadhi, hii social media itakuja iweitumia vibaya hii social media kuonesha ubaya wake. Leo mtu aweza kujiweka live, aweza kujiweka live, na sana sana madada zetu, na ni wanawake wa Kiislamu ati aweza kujiweka live katika, yuko katika room yake, huku amechukua mirai yuambua tu na yuko live, dunia nzima inamwangalia yeye, yuko live yachonga, aonesha watu bwana ubaya wake. Baada ya Allah ametustiri, yeye waidhihirisha madhambi yake, yachonga, asome comments pale, labda apitishe wakati, hana usingizi, apitishe wakati mpaka ashamaliza kuambua, basi majamaa anawaaga. Yuko live kabisa, baada Mwenyezi Mungu ashamstiri. Leo mtu anaidhihirisha ubaya wake kwa dunia nzima. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kullu ummati mu'afan illa al-mujahirin. Hii hadithi tumeiweka wapi sisi? Tumeiweka wapi hii hadithi? Ummati wangu wataingia katika msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa wale wanaojidhihirisha. Leo sisi tunafanya madhambi. Hii ni stara Mwenyezi Mungu ametustiri. Lau Mwenyezi Mungu akaondosha pazia, wallahi tutakimbiana, hata salamu hatutasalimiana, kila mmoja atajifungia nyumbani kwake. Leo tunafanya madhambi, hii ni stara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lau Allah akaiondosha hii pazia, tungekimbiana hapa, kila mmoja angejifungia kwenye rumi yake, asingetoka. Sasa baada ya Allah ametustiri, akataka sisi tukifanya madhambi tumuombe Allah ndo ataka tusamehe. Wewe unkwenda kudhihirisha ubaya wako, unkwenda kudhihirisha maasi baada ya Allah ashakusamehe, wewe waidhihirisha kwa waja. Je, ukifa pale umetanguliza nini wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Madha qaddamta lillah? Na labda wanaofanya hivyo wanaishi ndani ya nyumba zetu, labda si dadangu ni dadako, na ni wanawake wa Kiislamu ndo wameingia kwa kasi sana. Sasa yataka tuzungumze haya mambo, yataka baba umjue mwanao anafanya nini nyumbani, mke wako anafanya nini nyumbani. Wewe utakubali vipi mke wako ajitandaze kwa social media, nywele ziko wazi, shingo iko wazi? Kama si uume tukuite jina gani? Tukupe jina gani wewe kama mwanamume? Wewe kama baba? Umewalea vipi watoto wako? Utakuja kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kullukum mas'ulun, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Waqifuhum innahum mas'ulun. Tutaenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala huko mbeleni. Nas'alu Allah as-salama wal afia. Lakini tuweni tahadhari macho. Ewe kama mwanamume, jua mke wako katika hii social media ana play part gani. Kisha ukija kufanyiwa khiana, usitaki kushika mapanga bwana, ama kukimbilia kwa makadhi, zikawa talaka zimekithiri. We mwenyewe alikuwa hujitambui tangu mwanzo. Leo talaka zimekithiri leo. Tusikimbie kwa makadhi tukataka matalaka. Ukaja kufanyiwa khiana, usiwe mkali, we mwenyewe umeyataka yale mambo. Kwa hivyo tuweni macho, tuweni macho, tuweni macho sana. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man salla al-bardain dakhala al-janna, atakayesali hizi sala mbili ameingia peponi, ay salatu al-asr wa salatu al-fajr. Kwa hivyo tuweni makini na hizi swala tunazoziswali, kwa sababu tutaenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasia wa pili.